Soma hadithi ile baada yake.
قال رحمه الله تعالى: الحديث 23. عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم.
Naam, الحديث 23، hadithi ya 23. An Abi Malik, imepokewa kutoka kwa Abu Malik Al-Harith bin Asim, ambaye ni Harith bin Asim Al-Ash'ari. Abu Malik Al-Harith ibn Asim Al-Ash'ari, sahaba. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na jina lake. Wengine wanasema Al-Harith ibn Al-Harith, lakini vile vile wanasema Al-Harith bin Ubaid au Ubaidillah au Amr au Ka'b bin Asim au Ka'b bin Ka'b au Amir bin Al-Harith ibn Hani ibn Kulthum. Mata fi ta'un Amwas sanat 18, katika zama za Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari alifariki katika kipindi cha tauni ya Amwas mwaka wa 18 wakati wa ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Anasema Abu Malik al-Harith bin Asim radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama amesema, at-tuhuru, kujitaharisha. At-tuhuru المقصود به الطهارة التطهر، kwa sababu sigha ya fuul المقصود منها الفعل، watamko kwa sigha ya fuul makusudio yake ni kitendo, yani ma yuf'al. Fatuhuru maana yake ni at-tatahhur, kama al-futuru bimaana al-iftar, kufungua, was-suhuru bimaana aklu as-sahr, kula daku. Kwa at-tuhuru, kujitaharisha, shatru al-iman, ni nusu ya iman. Lakini ikisomwa at-tahuru kwa fatha ya ta, at-tahuru makusudio yake ni ma yutatahharu bihi, ni yale maji ambayo watu hujitaharishia kwayo. Tahur kama sahur inakuwa ni kile chakula sahur, chakula cha daku. Fatur chakula cha futuri, kile cha kufungua. Yani almurad alladhi yukalu fi waqti al-iftar. Sawa, kitendo chenyewe futur. At-tahuru ni yale maji ya kujitaharishia, at-tuhuru ni kile kitendo. Kwa hiyo at-tuhuru shatru al-iman, kujitaharisha. Kujitaharisha ni nusu ya iman. Kujitaharisha na najisi za kimaana ambazo zinapatikana katika moyo na roho na viungo. Kuepusha moyo wako na shirki, kuepusha moyo wako na arriya, kuepusha viungo na almuharramat, mambo ya haramu. Naambiwa at-tuhur, kujitaharisha. Wa thiyabaka fatahhir. Haya, kadhalika kujitaharisha na najisi za kidhahir, kujiepusha na najisi za dhahir, na hili linafahamika vile vile, ambayo ndio sharti katika sharti za as-salah. At-tuhuru shatru al-iman, kujitaharisha ni nusu ya iman. Walhamdulillah tamla'u al-mizan, na alhamdulillah, mtu kusema alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahiki Allah. Ukisema maneno haya tamla'ul mizan, yanajaza mizan. Kwa kihakika hasa mizani yako inajaa. Alhamdulillah tamla'ul mizan, na alhamdulillah inaijaza mizani. Wa subhanallah walhamdulillah, na mtu kusema subhanallah alhamdulillah tamlaan, maneno hayo mawili Yanajaza. Pia imepokewa au tamla, au yanajaza, kama neno moja subhanallah walhamdulillah, neno hilo linajaza ma baina as-samai wal ard, sehemu iliyoko baina ya mbingu na ardhi, inajaza sehemu iliyoko baina ya mbingu na ardhi. Tamla ma baina as-samai wal ard, inajaza baina ya sehemu iliyoko baina, inajaza sehemu iliyoko baina ya mbingu na ardhi. Ukitamka maneno haya ni maneno mazito, subhanallah walhamdulillah. Wassalatu nurun, na sala ni nuru. Wasadaqatu burhanun, na sadaqa ni hoja. Wasabru dhiyaun, na subra ni mwangaza. Ya sala ni nur. ثلاثة أنواع من أنواع النور والضياء والبرهان. Kwa hiyo as-salatu nurun, swala ni nuru. Wa as-sadaqatu burhan, na sadaqa ni hujja. Was-sabru dhiyaun, na sabru ni mwangaza. Wal-Qur'anu hujjatun laka, na Qur'ani ni hoja yako ya kukutetea wewe yani. Wal-Qur'anu hujjatun laka, na Qur'ani ni hoja yako, au alaika, au ni hoja dhidi yako. Moja mambo mawili, Qur'ani ima itakuwa ni hoja yako kutetea, au Qur'ani itakuangamiza wewe, itakuwa ni hoja dhidi yako. Kullu nnasi yaghdu, watu wote wanarauka asubuhi na mapema, watu wote wanatoka mapema asubuhi. Kullu nnasi yaghdu, watu wote wanatoka mapema asubuhi. Fabai'un nafsahu, kuna mwenye kuiuza nafsi yake. Famu'tiquha, akaiacha huru, au mubiquha, au mwenye kuiangamiza hiyo nafsi. Watu wanapotoka asubuhi kushapambazuka, kila mmoja anaelekea katika maslahi yake na njia yake kwa yale atakayoyafanya pale. Ukishatoka, ina maana nafsi yako umeingiza sokoni, inakuwa ni bai'un nafsaka, ni unaiuza nafsi yako. Sasa kuna wengine wanakwenda kwenye mambo ya kuziokoa nafsi zao, wakazikomboa na moto kwa zile amali wanazofanya. Ametoka asubuhi kwenda kwenye salatu alfajiri jamaa, ametoka asubuhi kwenye kutafuta talabul ilmi alshar'i, ametoka asubuhi kwenye kutafuta rizqul halal, ametoka asubuhi kwenda kumsalimia mgonjwa, ametoka asubuhi, ala kulli hali ametoka katika mambo ya kheri. Huyu ni mu'tiqun nafsa. Na mwingine atoka asubuhi watu wanapokwenda msikitini anakwenda kuiba, hafizi yote wametoka ndio ingie kwenye nyumba za watu, anakwenda kuua, anakwenda kuzini, anakwenda kufanya kadha. Yani wakati wa asubuhi anatoka ndio kushapambazuka, kila mmoja ana mipango yake. Kwa kuna ambao nafsi zao wanazichuza wakazikomboa na moto, na kuna ambao wanakwenda kuziangamiza nafsi zao. Ndio nataka kueleza kwamba watu wote wao katika njia ya kuzichuuza nafsi zao. Kwa hiyo ametaja hapa mambo kadhaa na akataja faida zake. Miongoni mwa hayo kwamba ametaja swala ni nuru, kwa maana nuru nastadhi'u bihi fi dhalam, nuru ambayo tunapata mwangaza kwayo katika kwenye giza, tupate kupambanua baina ya haki na batil. Kwa swala ni nuru, na ni nuru fi dunya wal akhirah. Siku ya kiyama mtu atakuja nayo nuru ile. Yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bisababi kutubihim allati akhadhuha biaymanihim. Wasadaqatu burhan, ni hujja. Sadaqa ni hujja yenye kupambanua, yenye kuweka wazi, itamsaidia aliyetoa sadaka hiyo katika mali yake, imma zakatu alwajib au sadaqatu almustahabba, itamtetea siku ya kiyama. Na sabru ni dhiya, sabru ni mwangaza. Dhiya maana yake ni an-nur, kama anavyosema al-Imam Ibn Rajab kwamba adhiya huwa an-nur alladhi yahsulu fihi naw'un min harara au naw'u harara, ni nuru ambayo hupatikana ndani yake Aina fulani hivi ya joto, wa ihraq, na kuchoma, kadhiya shams, kama vile mwangaza wa jua. Bikhilafi alqamar fa innahu nurun mahdh fihi ishraqun bighairi ihraq, kinyume na mwezi. Mwezi ndani yake kuna nuru ambayo ni mahdh, hakuna ndani yake kuchoma. Kuna ndani yake kutoa mwangaza, lakini hakuna kuchoma. Ndio maana Allah akasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal-qamara nuran, yeye ndiye ambaye amelijalia, amelifanya jua kuwa ni dhiya, ni mwangaza, wal-qamara, na ameujalia mwezi nuran, kuwa ni nuru. Kwa nini as-sabr imeambiwa ni dhiya? Kwa sababu as-sabr inachoma. Sabr unatakiwa uvumilie katika mambo magumu na mazito, lakini unatahammali. Ndio maana ikaambiwa dhiya, wasabru dhiya, kwa sabr ni dhiya, ni mwangaza. Na kumekuja dalili nyingi katika kitabu na sunna za kuhimiza sabri na fadhila zake. Ulaika yuzauna alghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Kwa malipo ya as-sabr, sabri kwa sababu ni dhiya. Dhiya ni mwangaza unaochoma kama mwangaza wa jua. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal-qamara nuran. Kwa ukifanya subra utapata khairi nyingi tu ndani yake, na hajapata hasara mwenye kusubiri. Na hiyo ndio sima na ndio mwenendo silki ya ahlul khair. Sasa inna sa'yakum la shatta, hakika mahangaiko yenu yako tofauti, yako mbali mbali. Kullu nasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha, watu kila mmoja anarauka, anatoka mapema asubuhi, lakini matendo yako mbali mbali. Kuna mwenye kuiuza nafsi yake, kuichuza nafsi yake, kuna mwenye kuiacha huru, yani famu'tiquha ay mukhlisuha au mubiquha ay muhlikuha. Watu wote wanapambaukiwa asubuhi, wanachwe, wanajua, wanahangaikia dunia yao, lakini hawako sawa, eh? Kuna ambaye anahangaika katika kuikomboa nafsi yake na adhabu ya Allah hapa duniani na akhera kwa kufanya taa, kumtii yeye Allah na mtume wake, na kuna ambao wanahangaika katika kuziangamiza nafsi zao kwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kulli hali, na kuonyesha kwamba inna sa'yakum la shatta. Qala Ibn Rajab rahimahullah, dalla alhadithu ala anna kulla insani, imefahamisha hii hadithi kwamba ana kila mtu, kwamba kila mtu imma sa'in fi halaki nafsi, ima ni mwenye kuhangaika katika kuiangamiza nafsi yake, au fi fikakiha, au katika kuikomboa hiyo nafsi. Faman sa'a fi ta'ati llah, atakayehangaika katika taa ya Allah, faqad ba'a nafsahu lillahi wa a'taqaha, atakuwa huyo ameichuuza nafsi yake kwa Allah, ameiuza nafsi yake kwa Allah na ameiacha huru min adhabihi, kutokana na adhabu yake. Waman sa'a fi ma'siyati llah, na mwenye kuhangaika katika maasiyati llah, fi ma'siyati llah ta'ala, ba'a nafsahu, atakuwa ameiuza nafsi yake bilhawani wa aubaqaha bil athami, ameangamiza nafsi yake kwa kuitweza na ameiangamiza kwa madhambi, almujibati lighadabillahi wa iqabihi, kama ilivyokuja katika Jami'ul Ulumi wal Hikam.